Lisa.
Hi.
Angalia hivyo sasa.
Ah, nakusikiliza bosi.
Mambo.
Poa.
Umependeza.
Thank you.
Au kawaida yako sasa?
Hujaniona jana.
Bana, umekuja kumsupport mwanao Saidi Saidi. Nataka nifahamu ukaribu wako wewe na yeye upoje mpaka leo hiyo ukasema ah, lazima nije kumsupport ndugu yangu.
Ukaribu wangu mimi na Saidi ni mshikaji tu kikawaida, tumekutana mara mbili tatu, tumepiga story, lakini pia ujue si Jua Kali tuna marafiki wengi. Kwa Saidi ni mmoja wa watu wetu wa karibu sana kwenye familia ya Jua Kali, na ndio maana tumekuja kumsupport, maana tuko wengi. Yeah.
Hivi ulishai kuigiza movie yote ya kuchekesha comedy ni?
Sana sana, yeah.
Na una talent yako kabisa.
Of course, mimi naigiza kitu chochote kile.
Hongera by the way, unafanya kazi nzuri sana ndani ya Jua Kali. Lakini back in the days tulikuona mara kadhaa kwenye video vixen. Ikiwemo ngoma ya Marioo Dar Kugumu, si ndio? Rapture na nini. Kwa nini sasa hivi hutaki kuwa huko, umeamua kuachana na video vixen?
Hamna hela.
Ah.
Video queen hauna hela.
Watu wana slay tunawaona.
Hamna hela. Wewe ushafanya?
Mimi mwanaume.
Si kuna ma video king pia. Lakini sijawahi kufanya.
Sijawahi kufanya.
Ila sasa mimi nishawahi kufanya, na kabla ya Marioo nilishawahi kufanya nyuma, na baada ya Marioo nilishawahi kufanya mbele, na ndo nakwambia hamna hela. Hawachukulii serious issue ya ma video queen, mamodo, yani it's not that serious kwao. Kwa hiyo ndio maana unaona wengi wana switch, wengi wana switch wanaimba, wengi wana switch wanaigiza. By the way, Tanzania video queen ni kama daraja la watu wengi kupita kwenda kwenye career nyingine za juu kidogo.
Yeah. Hivi ile Dar Kugumu ya Marioo, kipindi kile ndio alikuwa Marioo bado, si ndio? Ilikuwaje mpaka ukakubali kufanya kazi na Marioo, msanii ambaye hajulikani? Kwa sababu by that time wewe mwenyewe kidogo ulikuwa ushaanza mambo ya sanaa sanaa, si ndio?
Yeah.
Labda mwingine angeweza kuleta nyodo, msanii mwenyewe ndo huyu ndo kwanza anaanza.
Amna, by that time mimi nilikuwa, yeye alikuwa hajulikani kabisa. Mimi nilikuwa angalau nimeshaonekana kidogo, lakini yani haikuwa issue ya huyu msanii ni mdogo, hapana. Tulikutana kwenye mazingira ya kikubwa kidogo tu. Nilikutana mimi na Marioo siku ambayo nimekutana pia siku hiyo hiyo na Aba, siku hiyo hiyo na Adam Juma. Kwa hiyo it was like, okay, these people are big. Yani it was not about Marioo 100%.
Ilikuwa ni kwa ajili ya watu wake na mazingira ambayo umekutana naye.
Yani mazingira niliyokutana naye, na yeye mwenyewe alikuwa so humble, he was a very nice guy. He's still humble to me. Bado tunaishi vile vile, tunaheshimiana. Hivyo yani hamna kitu haikubadilika. Lakini tu ni kwamba walini approach vizuri that time. Yeah, it was really really good. Tukaenda tukafanya kazi. Yeah.
Ulilipwa shilingi ngapi pale mwanangu?
Alinipa hela nzuri kiukweli kwa kipindi kile. Aba alinipa hela nzuri. Na alinilipa Aba.
Shilingi ngapi?
Sasa mimi sijawahi kusema bei popote ya chochote, kwa hiyo ila tu alinilipa nikaridhika, yani hatujasumbuana.
Kazi yako nzuri kabisa, yani ambayo una appreciate, unasema kwenye hii ngoma nilitisha kabisa, ni ngoma ipi?
Rapture.
Lisa.
Yeah, Lisa.